EATV, kibiashara zaidi.
Tupo Jubilee Insurance hapa eneo la Posta jijini Dar es Salaam katika jengo la Money Place ghorofa ya 9, na nikiwa na ndugu yangu Abdulrauf Suleiman ambaye ni mkuu wa mauzo kitengo cha wateja wa rejareja Jubilee Insurance. Mimi ni Samson Charles na kuna mengi sana ambayo tunapaswa kufahamu zaidi kuhusiana na Jubilee Insurance. Karibu tena ndugu yangu Abdul.
Asante sana. Sawa.
Labda hebu tuende katika aina za bima ambazo zinapatikana hapa na kila mtu kwa urefu wa kamba yake anaweza akafanya nini?
Sawa sawa. Kwa upande wetu Jubilee Insurance sasa hivi tumegawanya vitengo, sawa. Tuna kitengo kinaitwa corporate insurance na tuna kitengo hichi cha retail. Hichi ni kitengo kipya ambapo kwa sasa hivi kina mwaka mmoja, sawa. Katika upande wa corporate tuna bima zote ambazo zinahusiana na makampuni, sawa. Kuna makampuni kama mfano Barclays kwa haraka haraka tu, sijui kuna CRDB. Makampuni yako mengi, natolea mfano. Wao pia huwa wana uhitaji wa bima. Mfano, kuna bima za wafanyakazi, kuna bima za majengo, kuna bima za magari yao, kuna bima za pesa, kuna bima za moto, kuna bima za kila aina katika upande wa corporate, sawa. Ukija katika upande wa individual sasa, sisi mimi na wewe, nimenunua gari yangu nahitaji bima, sawa. Niko na mke wangu nahitaji kwenda kukatia bima ya afya. Nipo naishi na mwanangu nahitaji kupata bima ya elimu. Hizo ndo bima ambazo kwa mtu mmoja mmoja anaweza kuja kuzipata hapa kwetu, sawa. So kwa haraka haraka tukija katika upande wa bima za afya za mtu mmoja mmoja, tuna bima ambayo inaitwa JCare. Ni bima ambayo tunao sasa hivi kwa muda mrefu, itakuwezesha wewe kupata matibabu hospitalini on credit, kwa kumaanisha sio mkopo, kwa sababu ushalipia, tunakupa kadi. Kwa hiyo kule utaenda kutibiwa kwa kadi. Hiyo bima yetu inafanya kazi East Africa nzima, na hata ikatokea mteja wetu umepata referral ya kwenda India, basi utaweza kwenda kimatibabu, sawa. Inaitwa JCare. And then pia tumekuja na bima mpya mwaka jana mwezi wa 10, inaitwa Jilinde Afya. Hii ni aina ya bima ambayo utaweza kupata matibabu katika hospitali za Aga Khan tu. Aga Khan sio moja hii unaojua wewe main campus.
Okay.
Aga Khan ni provider ambayo kwa Tanzania ni miongoni mwa maprovider wenye hospitali nyingi. Ana hospitali na kliniki nyingi.
Ndio.
Kwa maana ukinunua kifurushi chetu cha Jilinde ambacho ni hichi hapa, hichi ni kifurushi ambacho utapata matibabu Aga Khan pamoja na kliniki zake zote. Watu wanaoishi mjini wanapenda sana kutibiwa Aga Khan. Inategemea na unatokea wapi. Sasa ukiangalia hata sisi wenyewe si tuna zile analysis ambazo tunazozifanya kwa haraka haraka, ukiangalia volume ya Aga Khan kwa wakazi wa Dar ni wengi. Ndio maana tukaamua tukitengeneza kifurushi special kwa ajili ya Aga Khan. Kwa hiyo hichi utapata matibabu Aga Khan peke yake, sawa. Kile nilichokuambia cha JCare ambacho ni hichi hapa, hichi utapata matibabu East Africa nzima, na hata ikatokea unahitaji kwenda kutibiwa India, hichi kifurushi kitaweza kufanya nini? Kukusafirisha, sawa. Na pia tuna kifurushi kipya kabisa, hichi hakina hata mwaka, inaitwa Jubilee Afya.
Jubilee Afya.
Ni aina ya bima ambayo sasa hapa tumemlenga huyu mwananchi wa kati.
Naam.
Ukiangalia kibei huku bei zake ziko juu compare na hii hapa. Hii bei yake imeshuka. Matibabu ni yale yale. Utakuja utalipia, tutakupa kadi, utaenda hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu. Kama ni matibabu ya kulazwa, kama ni matibabu ya kutwa, meno, uzazi, hii pia ina cover Jubilee Afya, sawa. Ukiacha hivyo pia miaka kama mitatu iliyopita tulitengeneza kitu special kwa ajili ya wakina dada wanawake. Kuna watu wanaitwa ma lady driver. Tuna wadada zetu wengi siku hizi wanaendesha magari, kuna wakina mama wengi sasa hivi wanaendesha magari. Tuliwatengenezea bima hii special kwa ajili ya wao. Kama unakumbuka maana ya bima ya magari niliyokuambia mara kwanza, kuna bima ndogo na bima kubwa. Bima kubwa itakusaidia kama ukigonga duka la mtu au property ya mtu, and then kama ikatokea umemgonga mtu kabisa kwa kesi ya kumuua, either umempa injury, sawa, vitu vyote tutatake care sisi. Sasa hii tulizidisha katika upande wa faida.
Okay.
Tulizidisha nini? Tulizidisha kuna kitu kinachoitwa handbag, kipochi kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa ajili ya wamama wanatumia sana hiyo vipochi.
Wanaibiwa.
Okay.
Ikitakiwa kama umepata shoti yote katika pochi kupitia bima yako ya hii, tutakusaidia. Umenipata eh? Kuna kesi ya school fees, napotokea huyu lady driver lesi amepata ajali, tutaweza kukusomeshea mtoto wako, lakini gharama yetu itafika mpaka kiasi cha shilingi milioni 3.
Kabisa.
Ukiacha hivyo, kuna personal accident. Ikatokea wewe mteja wetu umepata ajali, pia kifurushi chako kitaweza kufanya nini? Kukusaidia. Kuna kesi ya medical check up for free, tulikuwa tunaitoa mpaka sasa hivi tunaitoa. Utapata coverage ya bima ya nyumba yako, utapata ikitokea umepoteza funguo, tutakusaidia. Kuna zile kesi unasikia hapa mjini, unasikia labda mdada alivamiwa mida ya usiku na majambazi akiwa ATM anatoa hela, tutakusaidia, tutaweza kucover hiyo loss. Na pia ukiwa na Red Jubilee, pindi utapopata gari, utapopata ile ajali, uko na gari yako umepata ajali, katika kuna kipindi cha siku 10 tutakusaidia wewe kucover zile gharama zako za usafiri. Kwa kizungu unaita loss of use, sawa? Nimepata ajali, sina gari kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi tuna kitu kinachoitwa Uber au kutumia taxi, maana yake si utaingia gharama, lakini sisi tutakusaidia wewe kukupa kwa siku shilingi 75,000.
Kabisa.
Hiyo inaitwa loss of use. Hichi ni kifurushi special kwa ajili ya wanawake.
Safi sana.
Sawa, hichi tunacho sasa hivi ni zaidi ya mwaka wa 3 kama nilivyokuambia, na bado kinafanya vizuri. Sawa. Tukija katika upande mwingine, tuna hichi kitu kipya kabisa. Hichi hata siku 10 ya kina.
I say Jubilee Motor.
Hichi ni cha moto kabisa. Maneno ya inaitwa ni additional benefit kwa wateja wa bima za magari. Sawa? Katika upande wa bima za magari zipo za aina nyingi. Kuna private cars, kuna commercial na kuna passenger carrying. Passenger carrying ni za kupakia abiria, taxi, daladala za kwenda up country, sawa.
Abiria.
Tukija katika commercial ni hizi za kubeba mizigo, sawa.
Ndio.
Tukija katika upande wa private cars ni hizi ambazo mimi na wewe tunaendesha, ni zile gari zenye matumizi binafsi.
Kabisa.
Sasa hawa wenye gari zenye matumizi binafsi tumewaletea faida za ziada.
Okay.
Umenipata eh? Faida ya kwanza kutakuwa kuna discount, punguzo la bei katika sehemu mbalimbali ambazo sisi tumeziselect. Ukinunua bima yetu kubwa ya private, sasa hivi tutakupatia kadi. Si tulikuwa tunakupatia mkataba pamoja na sticker kubandika kwenye kioo, sasa hivi tutakupatia kadi ambayo hiyo kadi itaweza kusaidia katika hizi sehemu.
Ndio.
Hapa kuna retail store, kuna supermarket, kuna restaurant. Zipo nyingi tu, list yake kubwa sinayo hapa karibu. Utakuwa ukienda katika hayo maeneo unapata punguzo la bei, sawa? Ukiacha na hivyo, kutakuwa kuna discount at car wash na gym facility. Kuna baadhi ya gym tumezi allocate. Ukiwa na kadi yako ile ya Motor Privilege Card, ukienda utapata tena punguzo la bei, sawa?
Okay.
Kuna sehemu zinazoosha magari ambazo tumeingia nazo mikataba, pia ukifika utapata punguzo la bei, sawa? Ukiacha hivyo, kuna tatizo ambalo linawakumba madereva wengi pindi wanapopata ajali. Nishapata ajali, gari imeharibika, nafanyaje? Naondokaje? Gari naliacha, nasubiri wanakuja kuchukua polisi au nafanyaje? Kuna huduma ambayo ipo katika bima yako ya gari ambayo inaitwa uvutaji wa magari. Ukiwa na private comprehensive ya Jubilee, tutaweza kukupatia huduma ya uvutaji wa magari bure bila kukuchaji hela.
I say.
Hii tunakava 100%.
I say.
Sijui umenielewa hapo.
Kabisa kabisa.
Ukiwa umepata ajali, gari lako imepata ajali, katika ile kadi yako kuna namba za simu nitakupatia. Nimepata ajali, niko sehemu fulani, mimi ni mteja wa Jubilee, bima kubwa, naomba kupata msaada. Tutakuvutia aidha kama ni inaelekea kwanza polisi au unaenda moja kwa moja gereji. Umenipata eh?
Kabisa.
Ya, ukiacha hivyo kuna mkopo wa bima ambao tunautoa. Hali ya uchumi sasa hivi kila mtu atakayekutana nje akwambia tunapambana. Sawa, imekuwa kama ni kauli mbiu yetu huko nje. Kila unayekutana naye anakuambia tunapambana.
Tunapambana.
Sasa katika kupambana na sisi tumerahisisha mapambano, sawa? Tumetoa mkopo wa bima. Mikopo siko mingi na sasa hivi sisi bima tunakopesha. Tumeingia mikataba na mabenki pamoja na microfinance ambazo wanatusaidia kuwapa mkopo hii midogo midogo ya bima hawa wateja wetu. Hii sasa sio ile mikopo kama ya nyumba na nini, mikopo mikubwa, hapana. Hii ni mikopo ya kulipia gharama za bima ambayo unakuja na masharti yake katika upande wa repayment mpaka mwaka mzima. Kwa hiyo kama ulikuwa na 350,000, huna haja ya kuilipa yote at par. Unaweza ukaja tukakupa mkopo ukawa unalipa kwa mwezi, unaweza kujikuta unalipa kwa mwezi hata 20,000 20. Kwa kweli ni nafuu.
Kabisa.
Umenipata? Uitoe 300,000 sasa hivi umalize pesa yote ulipe 20,000 mwaka mzima. Bora uchukue nini? Uchukue mkopo. Tuna mkopo wa bima. Ukiacha hivyo, kuna baadhi ya garage ambazo tumezichagua. Ukienda na kadi ya Jubilee kama ni upande wa service, ile labor charge itakuwa ni for free. Sijui unanielewa?
Naam.
Nimeenda kufanya service gari yangu, kama ni gari yangu Toyota Vitz, matibabu yamekuja 300,000 na gharama za ufundi zimekuja 350,000. Ile labor charge ya shilingi 20,000, 30,000, Jubilee itakusaidia kupata for free kama utakuwa na kadi yetu ya Motor Privilege. Ukiacha kitu hicho, pia tuna Kuna watu wanakuwa na magari ambao wanayafungia discount, sawa. Pia tutaweza kufanya nini? Kukupunguzia bei ya bima. Ukiacha hivyo, kwa wale ambao watapata ajali, kuna kuwasaidia kuwarudishia zile gharama za matibabu ambazo watakuwa wamefanya nini, wamezipata. Kwa kuzingatia muda, pia tuna kifurushi chingine kidogo kabisa kinaitwa Safari Vocha. Hii ni aina ya bima shilingi 200.
Shilingi 200.
Na wewe mwenyewe umehitaja kwa mshtuko, shilingi ngapi?
200.
Shilingi 200. Hii hata chapati upate.
Okay.
Unapata chapati kwa bei hivi?
Hapana, hapana.
Chapati zinaanzia 500. Sisi tumeweza kudesign kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 200.
200.
Hii ni aina ya bima ya safari ambayo itamkinga huyu Mtanzania kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Naam.
Leo unatoka unaenda kwenu Mwanza, sawa?
Ndio.
Nenda pale Ubungo, chukua safari vocha yako kwa shilingi 200, utajiwekea kinga barabara nzima.
Aha.
Ikitokea mpata ajali, aidha kama ni swala la kifo, kama ni swala la ulemavu, Jubilee Insurance itakusaidia kukava matibabu.
I see.
Yaani itakusaidia kufanya compensation za malipo. Kama
Kwa hiyo ni kuchukua tu wakati uko safarini, hakuna haja sijui kujiandikisha mahali kusema.
no. Yaani kama unavyoiona, unatoa shilingi 200, unachuna nyuma, unaingiza nyota 100 na ngoja kutajia namba, nyota 150, nyota 50, nyota 77. Unaingiza, maswali yako kama matano tu, jina lako, unafuatisha maswali, umejiunga. Kwa maneno let's say kama mimi naenda Mwanza leo, nikifika pale Ubungo nanunua, hii ni bima ni kwa ajili ya siku 3 tu. Unaweza kuwa covered. And then kuna kifurushi cha shilingi 15,000. Umenipata, ambacho kinacover miezi 6, na kuna kifurushi cha shilingi 25,000. Nia ni nini? Sisi wote ni wasafiri.
Kabisa.
Either unatumia bodaboda, unatumia taxi, daladala au unatumia magari ya kwenda mkoani. Sisi sote tupo ni wasafiri na tupo katika majanga. Sasa tunachowashauri wa Tanzania, katia bima ya safari vocha. Hii ni kwa ajili ya siku 3, labda sina 15,000, sina 25,000 sasa hivi, lakini ukikatia shilingi 200 uko covered kwa siku 3. Sasa hivi Mheshimiwa Rais amejitahidi kuunganisha Tanzania nzima. Kuna barabara.
Kabisa.
Sehemu ambayo ya mbali sasa hivi ni siku 2 tu. Ukinunua hii uko covered kwa siku 3.
Unasafiri kwa raha kabisa.
Hata kama umetoka zako Magomeni umekuja kazini, unaweza ukaichukua inakukava siku 3.
Kabisa.
Ya watu wengi mbona wanapata matatizo huko, wanashindwa namna ya kujua tunafanyaje.
Uko sahihi.
Ndio maana tupo sisi hapa, bima kinga.
Kuna nafasi gani za kibiashara kwa mtu ambaye anataka kuingia kwenye ule mnyororo wa thamani upande huu wa bima, na hususani ukizungumza kupitia Jubilee Insurance ambapo kwa sasa hivi tunaona vijana wanajaribu kuchangamkia hata kuwa mawakala wa labda huduma mbalimbali za kifedha?
Swali zuri sana. Kwanza kama nilivyokuambia mwanzoni, Jubilee ni kampuni namba 1 Tanzania. Naposema ni kampuni namba 1 namaanisha ni kampuni kubwa. Kwanza tuna huduma nyingi za bima, sawa, kama ulivyoziona hizi mezani. Hizi ni chache tu tunazoziona nimekuandalia kwa leo. Lakini tuna huduma za bima zinafika zaidi ya 30, sawa. So tuna huduma nyingi za bima na pia tunajitahidi katika namna ya kuseto madai ya wateja. Fursa katika upande wa vijana sasa. Sisi tuna fursa ya ajira, sawa. Kijana kama kijana, kwa aliyesoma masuala ya biashara, kwa asiyesoma masuala ya biashara, kwa aliyesoma bima, anaweza kuja kufungua ofisi yake ndogo ya uwakala wa bima.
Okay.
Narudia kuweka vizuri hapo. Kwa kifupi, mtu yoyote anaweza kuja kuwa wakala wa bima. Kuna vigezo na masharti ambavyo vinawezekanika. Kufungua kampuni, kusajili biashara, kutafuta leseni ya TIRA ni vitu ambavyo sisi tunaweza tukamsaidia yule mwananchi wa kawaida akaweza naye kufungua ofisi yake ndogo ya bima. Kwa maana hiyo, Mtanzania yoyote anaweza kuikimbilia hii fursa ya kuwa wakala wa bima. Ukiacha katika upande wa mawakala, tuna mawakala wa aina mbili. Tuna wakala mdogo ambao tunamuita wakala, kwa kizungu agent. Huyu wakala anafanya kazi karibu na mimi, kampuni ya bima. Kwa maana huyu agent hatofanya kazi ya wakala na kampuni nyingine. Ukiwa agent wa Jubilee, maana yake unafanya kazi na Jubilee. Kwa maana wewe unauza zile bidhaa zote za Jubilee kuwauzia wateja. Kuna mtu mkubwa zaidi anaitwa broker. Broker Kiswahili ni dalali. Kama unajua kazi ya dalali, anafanya kazi na mtu yoyote. Kwa maana huyu broker kiprofessional ni mkubwa kwa sababu wao wana transact katika upande wa biashara za bima, wao kidogo wako mbele zaidi, professional wao kidogo inakuwa niko kubwa, sawa. Kwa maana hiyo broker ataweza kufanya kazi na makampuni yoyote anayotaka. Anaweza kufanya kazi na kampuni ya bima ya Jubilee, kampuni ya serikali, kampuni yoyote ya bima ambayo ilokuwepo. Kwa maana hiyo hata kama kuna broker yupo anafanya kazi na kampuni nyingine, pia sisi kama Jubilee tunamkaribisha, anaweza kuja kuwa broker au dalali wa Jubilee. Kwa Kwa wale vijana wanaotafuta fursa za kimaisha, tuna fursa ya ajira. Anaweza akaja mtu hapa tukampa vigezo na masharti, akafungua ofisi yake na yeye akawa na wakala wa bima. Ukiachana na hivyo, pia tunaajiri vijana ambao vijana wa mauzo. Sasa hivi tuna kundi kubwa la vijana ambao wamegraduate, wamemaliza masomo yao, wako mtaani bado hawajapata ajira. Sisi kama Jubilee tunawapokea, sawa? Tunawapokea, tunawafundisha namna ya kuuza bima na wao at least wanaweza kusukuma maisha yao katika siku mbili tatu. Yeah.
Sawa. Tukijaribu kuangalia bima hususan ambazo zinapatikana hapa Jubilee Insurance, zina mchango gani katika kustawisha biashara hapa nchini, ukizingatia nyie ni wakongwe toka miaka 30? Jubilee Insurance ipo na mwaka huu mmedhihirisha ukongwe wenu kwa kuchukua tuzo 4 na kuwa kampuni ya kwanza katika masuala kustawisha biashara hapo. Na ushahidi gani wa kutuambia?
Kitu ambacho naweza nikasema, ukizungumzia kibiashara zaidi, kampuni kama kampuni, sisi tuna play nafasi zaidi ya tatu, kwa uchache nitakutajia tatu, sawa? Kibiashara, kwanza tuna produce kinga ambayo ndio hii protection sasa. Nafasi yetu kubwa katika biashara, sisi tunatoa huduma ya bima ya kumkinga Mtanzania, aidha ni Mtanzania mmoja mmoja au ni Mtanzania wanaomiliki makampuni. Kwa maana tunaweza tukawatolea kinga za makampuni yao, sawa? Tukirudi katika upande wa pili, kuna upande wa fursa za kiajira kama hilo swali uliloniuliza, sawa? Kuna watu ambao wanaweza kuwa mawakala wa bima, tunao vijana ambao tunawaajiri na kunao mabroka. Ukija katika upande wa tatu, pia tunalipa kodi serikalini. Sawa, tunalipa kodi kila mwezi kama unavyojua masharti ya TRA. Sasa hivi tuna kitu kinachoitwa VAT. Zamani bima tulikuwa tukipokea pesa, tulikuwa tukikatwa zile tu submissions za tax za kawaida. Lakini sasa hivi sheria zilivyobadilika, pia katika huduma zetu za bima tunakuwa charged na kodi ambayo ni VAT 18%. Hilo pato pia kila mwezi tunalipeleka serikalini. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Kwa kumalizia kabisa ndugu yangu Abdulrauf, unaizungumziaje kampeni yetu ya kibiashara zaidi ya East Africa Radio na TV na mitandao yake ya kijamii?
Kwa kweli kwa upande wangu kwanza nimefurahi zaidi. Tunahitaji kufikisha elimu ya bima mbali. Bado elimu ya bima iko chini, sawa? Bima imeonekana sasa hivi kama ni kitu fulani kinanunuliwa na watu wachache, aidha ni matajiri au ni watu ambao waliweza kumiliki baadhi ya vitu fulani. Tunahitaji mtusaidie katika kufikisha elimu ya bima katika jamii.
Nasi ndio maana tuko hapa kwa ajili yenu ndugu yangu Abdulrauf Suleiman ambaye ni mkuu wa mauzo kitengo cha wateja wa rejareja Jubilee Insurance.
Yeah. Kama nilivyosema awali kwamba kampuni ya bima ya Jubilee ni kampuni namba 1 Tanzania, sawa? Kuwa kwetu namba 1 sio kwa kuwa na wateja wengi au kwa kuwa na pesa nyingi, hapana, tuna mamlaka inayotusimamia. Kuna upande wa pili wa kumhudumia mteja pindi wa matatizo, sawa? Nimekuja kununua bima ya gari, matokeo yake nini? Kama nitapata ajali, kama nimegonga mtu, nimeua mtu au nimegonga ukuta, gari yangu inahitaji matengenezo. Kile ndo kipindi ambacho mteja atakuja ofisini kwa ajili ya kufuatilia madai yake. Sisi tunauza ahadi, sawa? Ni mkataba ambao nakaa chini na kuelekeza, lakini uko katika mfumo wa ahadi. Ukipata tatizo nitakusaidia, in exchange nakupa mkataba, sawa? Nimeingia naye mkataba, nimelipa ada, ameniahidi kwamba nikipata tatizo atanisaidia. Jukumu letu au sisi tunaingia wakati gani? Tunaingia pindi pale yale majanga ambayo tuliokuahidi ukiyapata tutakusaidia, ndo tunaingia hapo. Kusema ukweli, katika industry sasa hivi tuna miaka zaidi ya miaka mingi, ni zaidi ya 15, sawa? Katika kipindi chote ambacho tumekuwa tukisimamiwa na mamlaka katika soko hili la bima, tumekuwa rated A+, sawa? Tumekuwa rated A+. Sio katika upande wa kulipa madeni, hata katika upande wa kuna kulipa wateja na kuna kulipa madeni ambayo ndo hayo hayo. Umenipata? Tuna nini? Tuna A+. Kwa maana tunajitahidi, sawa? Japokuwa tukilizungumzia sasa katika process za madai, kitu ambacho ndo Mtanzania mara nyingi either hataki kusikia au sisi wauzaji pia kuna kipindi tunafanyaga makosa. Kosa letu la kwanza tunapoenda kufanya ushawishi wa bima, huwa hatumpi mteja elimu ya kutosha. Unakata bima ya gari, sawa? Ajali hii ikitokea tutakulipa, tatizo hili ikitokea hatutokulipa. Unakata bima ya gari, thamani yake ni milioni 20, lakini nakuja wakati wa malipo tunakulipa milioni 10.
Hizi ni elimu ambazo sisi tunazifanya kimakosa, na tunatakiwa tumwambie mteja. Swali ambalo natakiwa nikikutana na wewe kukuuliza, gari yako umenunua lini? Utaniambia nimenunua 2012. Wakati huo unanunua ilikuwa na thamani ya shilingi ngapi? Milioni 20. Obviously sasa hivi itakuwa imepungua thamani. Na thamani ya shilingi ngapi? Milioni 10 au 15. Hii ndio bima ambayo natakiwa nikukatie gari yako. Na kukatia bima kwa thamani ya shilingi milioni 10 au 15 ya sasa hivi. Nikikukatia wewe bima kwa thamani ile ile mwaka 2010, itapokuja wakati wa malipo, obviously itakuwa na ugomvi baina mimi na wewe. Umenipata? Sasa sisi kama kampuni ya Jubilee tunajitahidi katika upande huo. Huwa tuna training ambazo tunazifanya mbalimbali hapa. Tuna trainer tumeajiri kwa ajili ya masuala ya elimu, tuna watu wa sales team ambao tunafanya elimu ya bima kila siku. Nia na madhumuni kuzipunguza hizi mis-selling na hizi cancellation kwa ajili ya wateja, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kuonekana unafanya fraud, na hili si lengo la kampuni. Lengo letu la kampuni sisi ni kumprotect mteja katika zile future uncertainty, kwa mambo ambayo hatuyajui. Yeah.
Naam, asante sana. Hao ndio Jubilee Insurance ambao wapo kibiashara zaidi katika kuhakikisha kwamba upo kwenye nafasi nzuri ya kuingia kibiashara. Kumbuka moja kati ya swala zuri ni wewe kuingia kwenye mnyororo wa thamani kwa kuwa wakala wa Jubilee Insurance popote pale ulipo. Unaweza ukaja hapa katika ofisi zao hapa hapa Posta, ghorofa ya 9, Amani Place, mtaa Samora hapa, basi wakakupa vigezo vya namna ambavyo unaweza ukaingiza hela kupitia Jubilee Insurance kwa kuwa wakala wa Jubilee Insurance popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni Samson Charles, namshukuru sana ndugu yangu Abdulrauf Suleiman ambaye ni mkuu wa mauzo kitengo cha umoja wa kitengo cha wateja wa rejareja hapa Jubilee Insurance. Mpaka wakati mwingine, kibiashara zaidi.
Fikiria, jiongeze kibiashara zaidi.